Malkia wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania anaitwa Mama ama Bibie Rose Muhando. Leo tumepata hii clip ambayo ina trend na tumeona pia kushare na wewe kwa kile ambacho kilizua sintofahamu kwa watu kumuelewa vibaya Rose Muhando kwenye hii clip hapa. Hii clip inamuonyesha Rose Muhando akisema maneno yafuatayo: naacha wokovu leo, nafanya Bongo Flava kama nataka kurudisha mali yangu. Hii yote ni kutokana na wakati ule ambapo alikuwa akiugua, watu hawafahamu hii clip imetoka muda huo na sio muda huu. Kwa sababu ya trends, vitu vinaibuka na kuja na kuondoka. So this moment Rose Muhando aliulizwa swali kuhusiana na alipewa hela ile ende akatumike na hakwenda kutumika. Hiyo yote ni kwa sababu ya vitu fulani ambavyo havikuwa sawa according to yeye. So kilichotokea ni kwamba Rose Muhando wakati anaulizwa kwenye hii interview, swali lilikuja vibaya kidogo kiasi kwamba huyu mtangazaji hapa alitaka kumchokonoa Rose Muhando kwa kusema anapenda hela kuliko kupenda wokovu ama kuliko kupenda huduma yake. So Rose Muhando kwa kureact akamwambia, aisee, ningekuwa nahitaji pesa naweza nikaacha wokovu leo na nikaenda kufanya Bongo Flava kama nataka, ili kurudisha mali zangu nilizopoteza wakati naugua, kwa sababu kama majumba ninayo, pesa ninayo ya kutosha. Ikitokea ninaamua tu na kitu chochote kinatokea. So ilikuwa hivyo, and watu wakareact tofauti, hawakufahamu hasa nini ambacho Rose Muhando alikuwa akikimaanisha. Kwa hiyo kutokana na tension ya swali lenyewe husika ambalo lilikuja hapo, that's why Rose Muhando akaamua kureact na vitu kama hivyo. Utakumbuka pia haya matukio yamekuwa akimkuta sana Rose Muhando, lakini pia sio yeye tu, lakini pia Christina Shusho amekuwa akihusishwa sana na hizi mambo. Wanalipwa pesa kwa ajili ya kwenda kuhudumu na hawahudumu kwa wakati husika, ama huenda wasifike kabisa. Lakini the good news ni kwamba wamekuwa wakirudisha hizo pesa kama ratiba zinakuwa zimeingiliana. And nahisi kabisa wale ambao wanakuwa wamewaalika wanakuwa hawakunegotiate nao vyema ama vizuri, kiasi kwamba wao wakafix hizo ratiba zao vizuri ili kwa ajili ya kuweza kutokea maeneo haya hapo. Man, na mimi tuko sawa. Hii inaitwa Let's Gospel. Don't forget to subscribe on our YouTube channel for more infotainment. Lakini pia kwa chochote kile usisite kuwasiliana na sisi kupitia account zetu hapo mjini Instagram, lakini pia huku mjini Facebook unapatikana kwa jina la Isaac Meryz, na hii ni Let's Gospel. Wataguani everybody.
Na nikitaka pesa naacha wokovu leo na kwenda kuimba muziki wa duniani secular, na nitapata mabilioni ya pesa kama nataka kurudisha mali yangu.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Yaani nitaondoka hapa, sinataka mali, sitaki Mungu.
Mbona una hasira?
Ngoja niwaambie, swali hili nzuri, lakini swali baya, lakini swali baya sana.
Swali limekupa hasira. Mm. Mbona nimekupatia hasira?
Limenipatia hasira kwa sababu mimi sifanyi hivyo kwa sababu ati nataka kurudisha mali yangu.
Mm.
Hapana. Sikiza nikwambie. Biblia inasema kwanza ufalme wa Mungu, mengine tutazidishiwa.
Mhm.
Ningekuwa nataka mali leo hii nilipougua, nilipopitia kwa mapito mazito, nisingeweza kusimama tena na Yesu.
Mm. Swali uliloulizwa, mbona unalipisha shilingi 50,000?
Ehe. Nalipa 50,000 kwa sababu wakati nimetoka hospitalini na nikiwa hospitalini, Mungu alisema ukipona nikiwa mzima, nirudi nimwimbie tena, lakini nimjengee Mungu nyumba ya kuabudia, sio nyumba yangu wala nyumba ya watoto wangu.
Mm.
Kama nyumba ninazo, hizo zilizochukuliwa nyingine, kama mali ninazo.
Okay.